Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi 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 sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amelivalia njuga hili swala la Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kuonekana kuwa DYLAN bwana sio wa Diamond Platnumz. So Mange Kimambi ameweza kutoa story kubwa kweli kuhusiana na Hamisa Mobetto, jinsi ambavyo alizungumza, kwa sababu Mange Kimambi anasema alizungumza na Hamisa Mobetto vitu vyote na akasema kuwa walifanya DNA, mtoto ni wa Diamond Platnumz 100%, lakini issue ni kwamba document hawako nazo wao, document zipo kwa lawyer na wao walinyimwa zile document kwa sababu walihisiwa wanaweza wakaziposti kwenye mitandao ya kijamii na ikaleta shida. Sasa hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi, nimekuletea part 2 na part 1 na part 2. So kama hujasikia hiyo story ni ndefu sana, nenda hapo kwenye video hizo za chini ukasikilize. Huyu akaja akasema cha ajabu nini, hata akijua Diamond Platnumz sio babake ukubwani kuna shida gani? Itakuwa kama Diamond mwenyewe alivyopewa baba mwingine ukubwani akaja akaelewa. Like father like son, let history repeat itself. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba Watanzania hatushafariki, sijui maana gani. Akileta DNA mtasema si ya kweli, yani sisi hatutosheki. Mimi ningemshauri tu Hamisa apige kimya, alee watoto wake na amuhesabu kuwa DYLAN sio mtoto wa Diamond Platnumz, maisha yake yaendelee. Unaona bwana. Kwa kusema kuwa kisha Hamisa Mobetto, wewe ni celebrity, jaribu kuwa mkweli, maana kuna watu wanakuangalia wewe kama kioo cha jamii. Kama kweli DYLAN sio mtoto wa Diamond Platnumz, ifike siku umwambie mtoto ukweli aujue. Sio kama fans wako tunakupenda, sisi kama fans wako tunakupenda, lakini ikiwa kama kweli unajua kuwa DYLAN sio mtoto wa Diamond na unang'ang'ania ni wake, hapo utakuwa umemkosea mtoto wako na sisi mafansi wako kwa kusema uongo. Kuwa mkweli na usiwape watu faida. Kama kosa limetendeka ndo limeshakuwa. Anasema na ukivuliwa nguo chutama, usiwape watu faida wakazidi kukutukana mitandaoni. Piga kimya na usonge mbele. Huyu akaja akasema ukweli upi wakati amesema, lakini amtaki. Sasa ajiue kama katibu, sasa ajiue kama katibu ndivyo, ndio mtakubali. Waje mnavimbweka sana nyie, wapuuzie tu Hamisa Mobetto. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi nadhani Hamisa Mobetto anamlia timing Diamond Platnumz alianzishe, anamlia timing Diamond Platnumz alianzishe, alafu yeye aje amalize mwisho. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba umaarufu una gharama kubwa sana ise. Pole sana Hamisa kwa yote anaokukuta. Pia akaja akasema kwamba so alichoposti Diamond Platnumz leo, kiukweli kina ukweli kuwa mtoto sio wake. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto just chuna tu. Kwanza hawa mababa mastaa wanapenda sana makafara. Lea mwanao wewe kama wewe, wala usijali madam, uwezo nao, don't shake. Yakaja akasema kwamba asante Mange Kimambi, umeongea yote, hata wazo langu la kumtafuta Hamisa Mobetto, hata wazo langu la kumtafuta Hamisa Mobetto akrie hii kitu umekifanyia kazi na umesimama vizuri bila utimu. Yaani yule Mange Kimambi anarudi. Natamani kuwa na option ya kulipa app miaka 5. Back to the point. Hamisa Mobetto anayemtesa ni mtoto, yeye anaweza kuwa strong but maybe sio mtoto. Na Diamond Platnumz anapush hichi kitu kumpa pressure Hamisa Mobetto, na option ya au option aweke kila kitu wazi. Hakuna haja ya kusema I don't care hapa, kwamba hakuna haja ya kusema I don't care hapa. Na hii issue wa Mbeya wataendelea kufuatilia sababu Diamond Platnumz ni star, yani mpaka ofa zote na Kagoma, basi kuna kitu hapo hakipo sawa. Na kama Hamisa Unatusoma humu, ujue unamharibu mtoto wako mwenyewe. Madhara utakuja kuyaona baadaye kwa mtoto wako. So hapa anaposema kwamba Hamisa Mobetto amegoma mpaka ofa zote, Mange Kimambi alimwambia kwamba azinunue document kwa pesa. Mara ya kwanza alimwambia kwa pesa fulani, Hamisa akawa amekataa. Akamrudia tena kwa pesa fulani, Hamisa Mobetto akawa amekataa. Mwisho wa siku ndo akamwambia Mange Kimambi kuwa mimi hizo document sina, wala Diamond Platnumz hana. Bali anazo mwanasheria. So anasema kwamba Hamisa mpaka kukatiza ofa zote manake kuna kitu hakipo sawa. Anasema kwamba Fantasy ana baba yake, I'm sure birthday zote na sikukuu zote Majizo yupo na mtoto wake. Unafikiri DYLAN yeye anajisikiaje? Na mpaka sasa mtoto anajua Diamond ni baba yake, akielewa ya mitandaoni itakuwaje? Haya, Mange rudisha blue tick yangu haraka sana. Mwingine akaja akasema kwanza kabisa Hamisa katumia akili kutouza ukweli. Anasema kwamba unaomuhusu maisha ya mwanae. Kama kweli alifanya DNA basi wanaujua ukweli yeye pamoja na Diamond Platnumz. Ninachojaribu kusema ni kuwa aidha Hamisa Mobetto alitumika from the beginning kumuondoa Zari the Boss Lady, na kama alitumika basi hadi mimba ilitumika na haikuwa ya Mondi. Issue ya DNA ilikuwa ni ya ghafla mno na sidhani hata kama walifanya. Hamisa Mobetto alitumika kwa kulipwa na mwenye final say ni Diamond Platnumz. Sababu alifanyaje? Anasema kwamba sababu alimpa na kumwekea masharti magumu. Wa kumwonea huruma ni mtoto, sababu ni yeye ndo atakaye afektika kisaikolojia na sio wazazi. Kwa sababu kwamba wewe Saidi hawa walifanya business transaction ya kumuondoa Zari Boss Lady, ukweli wanaojua wao, ila sasa mtoto kuingia kwenye matatizo yao, ila sasa mtoto kaingia kwenye matatizo yao wenyewe ni kitu ambacho kitakuja kumletea madhara makubwa sana mtoto kwa baadaye. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.